Karibu mtazamaji wa Meru24 Channel niweze kukuletea habari za kimataifa kutoka mataifa mbalimbali. Ninayekuletea taarifa hizi ni mimi Leonida Prosper. Moja kwa moja tukielekea nchini Irani ambapo rais wa Irani amehimiza Marekani kuonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kutaka kuufufua mkataba wa nyuklia kati ya Irani na madola yenye nguvu ambayo Washington ilijiondoa mwaka 2018. Akihutubia hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, kiongozi huyo wa Irani amesema uamuzi wa Marekani wa kujitoa kwenye mkataba huo ulikuwa ni ukiukaji wa makubaliano yenyewe na Washington inafaa kuonyesha nia ya uhakika wakati inapigia debe kufufuliwa kwa utekelezaji wake. Rais Joe Biden wa Marekani alijaribu kuanzisha mashauriano ya kuufufua mkataba huo muda mfupi baada ya kuingia madarakani, lakini juhudi hizo zimesimama kwa karibu mwaka mmoja baada ya Irani kukataa mapendekezo ya wapatanishi ya Umoja wa Ulaya. Wanadiplomasia wa mataifa ya Magharibi wanaamini sio rahisi tena kuufufua mkataba huo wa mwaka 2015 kwa sababu Irani imekiuka masharti mengi ikiwa ni pamoja na kuongeza urutubishaji wa madini ya urani kwa ajili ya mradi wake wa nyuklia. Taarifa nyingine tunaipata kutoka Umoja wa Mataifa ambapo miito ya kumaliza mizozo ya uchafuzi wa mazingira imetawala siku ya kwanza ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa uliofunguliwa siku ya Jumanne. Katika siku hiyo ya kwanza ya mkutano huo wa kila mwaka wa Umoja wa Mataifa, viongozi waliosimama jukwaani walichagua ajenda wanazozipa kipaumbele, kila mmoja akitumia walau dakika 15 kufafanua masuala ya umuhimu kwa ngazi ya taifa, kikanda na mtizamo jumla wa hali ilivyo duniani. Rais Joe Biden wa Marekani, ambaye nchi yake ndiyo mwenyeji wa mkutano huo, alizungumza saa chache baada ya hotuba ya ufunguzi iliyotolewa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Hotuba ya Biden iligusia masuala chungu mzima, lakini kubwa kuliko yote ni mzozo wa Urusi na Ukraine. Alitumia hotuba yake kutoa wito kwa viongozi ulimwenguni kusimama pamoja na Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Amesema Urusi inaamini kwamba ulimwengu utaingia woga na kuiruhusu ifanye inavyotaka nchini Ukraine bila kuwajibishwa. Biden akawauliza swali walimwengu, je, iwapo tutaruhusu Ukraine isambaratishwe, uhuru wa taifa gani utakuwa salama?